Muda huu kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, serikali chini ya Wizara ya Michezo, Shirikisho la Soka nchini TFF, Bodi ya Ligi na Yanga Sports Club muda huu wamekutana kujadili kilichotokea ili kupata mwafaka wa mchezo wa dabi ulioahirishwa Machi 8. Kikao cha majadiliano muda huu kinaendelea, na sasa nakuletea video za viongozi mbalimbali ambao tayari wamekwisha wasili katika kikao hicho. Miongoni mwa viongozi wao ni rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi pamoja na makamu wake Arafat wamefika, lakini Mguto Almas Kasongo pia wamewasili katika kikao hichi. Wajumbe wa bodi ya Yanga wamefika kwenye kikao pia bila kumsahau Waziri Palamagamba Kabudi pia amefika, lakini viongozi pia mbalimbali wa TFF wakiongozwa na rais pia nao wamefika, lakini inategemewa pale baadaye saa 7 viongozi wa klabu ya Simba Sports Club nao wataingia katika kikao kwa ajili ya kusikilizwa. Kikao hiki kitasikilizwa katika makundi mawili, watasikilizwa viongozi wa Yanga lakini pia watasikilizwa viongozi wa Simba.
Wa Young Africans.
Asalamu alaikum sha.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema, habari ya siku bwana.
Salamu.
Upo?
Ipo Sheikh.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah.
Karibu uwanja wa Benjamin Mkapa.
Asante sana. Nashukuru. Yanga makazi. Mwamba kutoka kanda zile.
President, habari yako?
Safi. Andre, how is dollar? Everything good?
Yes, thank you. Assalamu alaikum.
President, karibu uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nashukuru jamani, nimekaribia.
Labda tujue utayari wako juu ya huu mkutano ambao umeitishwa na waziri.
Kwanza ni heshima kubwa kupata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Waziri na tumeitikia wito. Kikao kilitakiwa kifanyikie Dodoma, baadaye tukapewa maelekezo kitafanyika hapa. Kwa hiyo tumekuja kusikiliza yale ambayo Mheshimiwa Waziri ametuitia. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni siku nzuri baada ya kutoka kwenye kikao. Kama kutoka kuna sababu ya kuzungumza, basi tutazungumza, lakini tumeitikia wito wa serikali, tumeitikia wito wa Mheshimiwa Waziri. Naamini.
Sasa ni zamu ya waandishi kufanya Naibu Waziri wa Mheshimiwa, habari za asubuhi bwana Kifua. Mheshimiwa, habari za asubuhi.
Simu kidogo, kidogo kidogo.
Bana sawa, ndio ameingia naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA.
Akiwa amewasili hapa akiwa anapanda akiwa amefika kwenye kikao.
Mfika katika kikao waziri, katibu, viongozi wa Young Africans wote wameshafika, wa BMT pia
Huyu waziri mwenye dhamana ya michezo Palamagamba Kabudi. Sogea.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri Palamagamba Kabudi akiwa amewasili hapa tayari kwa ajili ya kikao ambacho amekiitisha hapa BMT, Baraza la Michezo.
Kwa ajili ya kikao.
Andre, good morning. Andre, morning.
Morning, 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 morning.
Assalamu alaikum Andre.
Wa alaikum salam. Sio
You real smart today.
Sio habari. Yes, morning sio.
Ndugu, bwana vipi? Salama.
Salama kwema kabisa.
Sio, tunaona sio Salmangar.
Sio, umefika kwenye kikao cha ngoja.
Watanzania
Sio, uko tayari kwa mkutano na waziri?
Waziri?
No comment.
Labda wewe ndo
Mwambie msimamo wenu kama Young Africans utaendelea kule ni ule.
No comment. No comment.
Jumla.
sio,
Unatarajia nini kwenye kikao?
No comment, sir.
labda sio wewe ndo unayeongoza sekretariat ya klabu ya Yanga, labda ujumbe ni upi?
I have no comment.
Mashabiki wa Yanga watarajie nini?
I have no comment for now.
Until
Until tomorrow. Akiwa amefika hapa.
Na mimi ni mkuu wa habari.
Bwana.
Na wewe ndio mtu wetu wa habari
Kwema kiongozi.
Salama kwema.
Mambo safi.
bana, ni chanzo cha taarifa yetu.
Jamani, si mmeshazungumza na waziri?
Hapana, waziri hajazungumza, labda wewe sasa kama mtendaji,
Waziri hajatia neno.
Na mimi kusema kweli, subirini tumalize mkutano. Mtapewa taratibu.
Labda kikao hiki kinawahusisha pande ngapi?
Ni kama vile tangazo mlivyoambiwa, mlishajulishwa bwana, si mmesharipoti.
Tunawaona wengi upande wa Yanga sana, bado hatujawaona upande wa Simba.
Wote walioitwa watakuja. Wote watakuja.
Labda wananchi wategemee nini mheshimiwa?
Subirini kikao kikiisha mtapewa taarifa. Sawa jamani.
Lakini itakuwa kikao cha amani kabisa.
Tanzania hatujawahi kuwa na kikao kisichokuwa na amani.